Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli yuko bado mkoani Geita pale Chato, na of course yuko katika mapumziko ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kwa sababu Chato pale ndio nyumbani. Lakini pia ni baada ya kazi kubwa sana ambayo amefanya hivi karibuni. Alikuwa katika ziara mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, baadaye akatoka kule akaenda katika ziara pia nyingine mikoa ya kusini kule Mbeya na Iringa, Lindi na Mtwara. Then akaja pia kwenye ziara yake pia katika mikoa ya kanda ya Ziwa ambako amezunguka sana, na pia siku ya uhuru tarehe 9 Disemba ilimkuta Mwanza pia, kwa sababu kilele chake kilifanyika pale katika uwanja wa CCM Kirumba, na amekuwa Chato kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni. Na leo amejitokeza hadharani Rais Magufuli na amekwenda pale Chato mjini, na kikubwa ambacho kilimpeleka pale mjini ni kwenda kusajili laini zake za simu, kwa sababu zoezi la kusajili laini za simu kwa alama za vidole linaendelea, na of course awali lilikuwa linatia nukta tarehe 31 mwezi huu, japo leo yeye Rais Magufuli baada ya kusajili laini zake ameongeza siku 20 ambazo pia Watanzania inabidi tuzitumie vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunamalizia zoezi zima la kusajili laini zetu za simu kwa kutumia alama za vidole kwa mujibu wa TCRA. Sasa baada ya kufanya hiyo kazi, Rais Magufuli pale alipata nafasi ya kupiga stori na kuzungumza pia na Watanzania wenzake ambao wako katika maeneo yale, kama jinsi ambavyo imekuwa ni desturi yake. Na leo kidogo kama kimetokea kitu cha ajabu hivi, kwa sababu mara nyingi Rais Magufuli amekuwa kila ambapo amekuwa akifanya hivi ambavyo amekuwa akifanya leo, kuna Watanzania wengi wamekuwa wakipata nafasi ya kuzungumza naye, kumuuliza maswali pengine, ama kusema tu shida zao za hapa na pale, na of course amekuwa na msaada wa moja kwa moja. Lakini Watanzania wengi wamekuwa wakati mwingine wakipewa microphone yani kama wanabaha, ni kama wana panic hivi, hawafanyi ama wasemi labda pengine kile ambacho walikuwa wamepanga kukifanya ama kukisema, kwa sababu all in all hiyo ni hali ya kawaida tu, kwa sababu yule ni rais wa nchi, unajua yule ni mtu mkubwa sana, na ukijaribu kutazama ulinzi ambao yuko nao na kila kitu, wakati mwingine inaweza ikakuchanganya na ukashindwa hata kusema kile ambacho labda ulikuwa umeplan kukisema. Lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Leo Rais Magufuli amekutana na kijana mwenyeji wa Tarime mkoani Mara, lakini yuko Chato katika mihangaiko ya maisha. Ana umri wa miaka 23, na kijana huyu amepata nafasi ya kuzungumza, na kwa kweli amezungumza vitu ambavyo vimefanya clip ya video yake ya mazungumzo yake haya kutembea sana na watu wengi sana kuposti katika mitandao mbalimbali. Kijana huyu ambaye alijitambulisha mbele ya Rais Magufuli kwa jina la Steven Joseph Wandwi, kama jinsi ambavyo nimesema, mwenyeji kutoka Tarime mkoani Mara na kabila ni Mkuria. Amepata nafasi ya kuzungumza kwa confidence, kwa kujiamini sana mbele ya Rais Magufuli, kumsifia, kumpongeza, lakini pia cha zaidi kupata nafasi pia ya kumuombea Rais Magufuli, kitu ambacho labda pengine Rais Magufuli ana muda mrefu sana hajakutana na kijana ama Mtanzania kama huyu, na hicho ndicho ambacho kimefanya video clip hii kuvutia watu wengi sana na mastaa wengi sana kuipost kwenye IG account zao, wakijaribu kushare mawazo yao ama maoni yao juu ya kijana huyu. Na alipata pia nafasi ya kumwambia Rais Magufuli shughuli ambazo zimemleta Chato. Of course ni mtengeneza chipsi pamoja na nyama, na alipata pia nafasi ya kumkaribisha Rais Magufuli kwenye banda lake ambalo anauzia chipsi pamoja na nyama, na kwa kweli amepata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimevutia zaidi kwa kijana huyu ama kwa clip ya video ya kijana huyu ni ile confidence yake, namna ambavyo alikuwa anazungumza na Rais Magufuli, namna ambavyo alikuwa anajaribu kumsifia na namna ambavyo alikuwa anazungumza. Labda pengine tucheki hii video halafu nitarejea baada ya kucheki hii video.
Jina naitwa Steven Joseph Wandwi, ni kijana wa umri wa miaka 23, natoka wilaya Tarime mkoani Mara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninalo jambo ambalo ni nje kidogo ya kuhusu na usajili wa laini. Mheshimiwa Rais, jambo langu ni kuhusu kukupongeza. Nimetoka mkoa Mara, Mheshimiwa Rais.
Nimekuja hapa Chato ni kwako. Nilikuwa na shauku siku moja nije nikutane na wewe, nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unayoifanya mzee wangu Mheshimiwa Rais. Tumejua ni jinsi gani nchi hii ilivyokuwa tajiri, ni jinsi gani mali zilizomo ndani ya nchi ya Tanzania zingetusaidia vijana, Mheshimiwa Rais, kujikita kibiashara na hata kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nikupongeze, na Mheshimiwa Rais naomba nikuhakikishie heshima ya mwenye hekima kamwe haiwezi kapotea. Heshima yako haitapotea na Mungu anaiona. Mungu amekujalia hekima na utaendelea kuwa mwenye hekima, wala Mungu hataipoteza heshima yako. Naomba nikuombee Mheshimiwa Rais, naomba tumheshimu Mungu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uketie juu mbinguni, lakini unaona siri. Umependezwa mamlaka ya kila nchi na duniani, maana wewe ndiye uliyependezwa nayo. Umeleta viongozi wa mamlaka hayo. Tazama ni jinsi gani ulivyopendezwa na rais wetu, Rais John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais wa walio chini. Mungu umemgusa, umempa mkono. Endelea kusimama na kazi yake, endelea kuiongoza serikali anayoiongoza, usimame nayo, umuongoze katika hekima, umjalie kuendesha mamlaka sawasawa na haki yako. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa Bwana wa maisha yetu, naomba msimamie sawasawa na haki yako. Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze, naomba nikushukuru kwa heshima na taadhima. Umetufanya vijana tujue ni wajibu wetu kujua maisha yapo baadaye. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki.
Haya, njoo hapa bana. Amang'ana mbuya.
Amaia amaia kabisa mheshimiwa.
Amaia kabisa. Wewe ni Mkuria au Mzanaki?
Mimi ni Mkuria original.
Mkuria original.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Amang'ana mbuya kabisa.
Amaia.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nakukaribisha kwenye kijiwe changu cha chips. Najishughulisha, ni mjasiriamali mdogo.
Unauza wapi chips?
Kijiwe changu kile pale mheshimiwa, kwenye dishi la channel pale.
Jamani, mimi naenda kula kwenye chips hapa kwenye miguu hapa. Jamani, asanteni sana.
Unavyoona, hii ni biashara yangu ya nyama na natengeneza mishikaki kwa bei iliyo rahisi ya shilingi 500 mishikaki miwili. Lakini pia viazi viko pale nimevimenya. Baadaye nikishamaliza kutembeza nyama yangu nitakuja nikaange viazi kwa ajili ya kupata au kujikimu na maisha yangu. Na niwapongeze sana wanachato kwa
Na huyu ndo kijana Steven Joseph Wandwi ambaye amepata nafasi leo ya kuzungumza mbele ya Rais Magufuli na kushangaza watu wengi sana, hasa kujiamini kwake, lakini kwa umri wake pia, kuwa kijana ambaye anamtambua Mungu, anamjua Mungu, mpaka kupata nafasi ya kumwombea Rais Magufuli mbele ya watu wengi, lakini pia ile respond ya watu ya kumsikiliza, hasa pale aliposema kwamba tufumbe macho tuombe, watu wakafumba macho kweli, wakaomba kwa pamoja, na akatoa maombi ambayo kiukweli kabisa yamemshangaza sana Rais Magufuli na amemvutia sana Rais Magufuli, na Magufuli akamuita akapiana mikono, lakini pia akapata nafasi ya kumtania tania hivi kidogo na kumuuliza uliza kabila lake na issue kama hizo. Endelea kuwa karibu na Showtime Updates, usisahau ku like, kushare na kucomment hapo down, na comment yote ambayo utaiandika hapo chini mimi nitaijibu, na usisahau pia kusubscribe. Asante.